Open Isaiah 55 and read together as we start. Isaiah chapter 55. I will read. Come, everyone who thirsts, come to the waters, and he who has no money, come buy and eat. Come buy wine and milk without money and without price. Why do you spend your money for that which is not bread, and your labor for that which does not satisfy? Listen diligently to me and eat what is good, and delight yourselves in rich food. Incline your ear and come to me. Hear that your soul may live, and I will make you an everlasting covenant, my steadfast, sure love for David. Behold, I made him a witness to the people, a leader and commander for the peoples. Behold, you shall call a nation that you do not know, and a nation that did not know you shall run to you, because of the Lord your God and of the Holy One of Israel, for he has glorified you. Seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. Let him return to the Lord, that he may have compassion on him, and to our God, for he will abundantly pardon. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. For as the rain and the snow come down from heaven, and do not return there but water the earth, making it bring forth and sprout, giving seed to the sower and bread to the eater, so shall my word be that goes out from my mouth. It shall not return to me empty, but it shall accomplish that which I purpose, and shall succeed in the thing for which I sent it. For you shall go out in joy and be led forth in peace. The mountains and the hills before you shall break forth into singing, and all the trees of the field shall clap their hands. Instead of the thorn shall come up the cypress, instead of the briar shall come up the myrtle. And it shall make a name for the Lord, an everlasting sign that shall not be cut off. Let us pray. Our Lord and Savior, we thank you, O God, this morning. We come before thee, Lord, in the name of the righteous one and the Holy One, who is Christ. We thank you, King of Glory, that in Christ we are able to approach thy throne. That in Christ you invite us to come boldly before thy throne. Oh dear Lord, in our own state as men, we have no standing before you. The Bible tells us, who can stand on the holy mountain of the Lord? Only one who is blameless, one whose feet does not rush to do evil, one who does not backbite, one who does not go back on their word. Lord, we look at ourselves and we are given, O Lord, to sin in many ways.
That, Lord, we have not attained the perfection that you desire, O God. But we thank you that in Christ we have been made whole. In Christ we have a righteousness that is not of our own. In Christ we can approach your throne with confidence, without fear, because we come on the merit of Christ and not of what we have done. Lord, you invite us in your word this morning to come and to feed from your abundance. That besides you, King of Glory, there is no life, there is no food. And how I pray, O Lord, that this call will indeed be clear in our hearts. Those that have not received the call in our midst, those that have not approached the Lamb of God, who was slain to take away the sins of the world, that today they may hear this call and come to Christ. They may come to receive the free grace, which they do not need to come with money. They do not need to come with their works or to present anything at your altar, but to reach out in repentance and in faith that they may receive this promise of righteousness and eternal life. Oh dear Lord, we thank you that you have caused us to be here this day, to fellowship with you and with one another. You remind us, O God, even as we come before you, that we ought to set aside our sins, to forsake our wicked ways, to renew our thoughts, O Lord, to think not as the world thinks, but to have our mind renewed by the gospel, to be renewed in our mind, not to be conformed in the patterns of this world. Oh, dear Father, we pray that as we read your word, that as we sing to you, that as we hear the preaching of your word, that indeed our minds will be renewed. Oh Lord, to have thoughts that align with your thoughts for the glory and honor of your name. Oh Father, we pray that you will minister to our hearts and to our needs, O God. Those that come with the expectation, O Lord, to be strengthened by your word, we pray that they shall find strength and comfort in your word today. Let our fellowship be of joy because of the presence of your Holy Spirit. Set our hearts free, O God, to serve you and to worship you in truth and in spirit. This we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. Nawaalika sasa katika kipindi cha kumwimbia Mungu, na leo tutakuwa tunaimba katika kutoka kwa hizi vitabu vidogo vya Praise Him, na tumeweka najua nakala sio mingi, ni chache. Kwa hivyo those who are in the group, we have sent the songs that we will be singing today. You can access them. Just ensure that your phone is in flight mode and do not disturb, so that you can focus on the songs that we will be singing. Kwa hivyo, let us stand as we sing to the Lord. We are starting with song number 7.
Praise him, praise him, Jesus our blessed Redeemer. Sing. Praise him, praise him, Jesus our blessed Redeemer. Sing all this wonderful love proclaim. Hail him, hail him, highest archangels sing
Book number 30 in Kiswahili, Katika Neema ya Yesu.
Katika neema ya Yesu. Tuimbe. Katika neema ya Yesu nimeokolewa. Nilipotea dhambini, kipofu rohoni. Bali neema ya Yesu yanitosha sana. Ilinifungua macho, ikanifungua. Nilikuwa mwenye hofu, nilifungwa nazo. Nimefunguliwa sasa kwa neema ya Yesu. Nitamsifu Bwana wangu maishani mwote, kwani nina ushirika msalabani mwake. Tutakapofika wote mbinguni kwa Mungu, tutashukuru neema ya Yesu milele.
Amen. Tusonge tena mbele kidogo to song number 41, And Can It Be? Song number 41, English, And Can It Be?
And can it be that I should gain? Let's sing. And can it be that I should gain an interest in the Savior's blood that did for me, who caused his pain for me
Weza kuketi. Alika Mark akuje atuongoze kwa maombi.
Tusome pamoja kitabu cha Zaburi 19. Zaburi 19. Zaburi 19 inasema hivi: mbingu zinatangaza utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Siku baada ya siku zinatoa habari, usiku baada ya usiku zinatangaza maarifa. Hakuna lugha wala maneno wala sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema. Kama bwana harusi akitoka chumbani kwake, lafurahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake. Wala kwa hari yake hakuna kitu kilichositirika. Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Shuhuda za Bwana ni za kuaminika, humpa mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni ya adili, huufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Kumcha Bwana ni utakatifu, kuna dumu milele. Hukumu za Bwana ni za kweli, zina haki kabisa. Ni za kutamanika kuliko dhahabu, kuliko wingi wa dhahabu safi. Nazo ni tamu kuliko asali, kuliko sega la asali. Tena mtumishi wako huonywa kwazo, katika kuzishika kuna thawabu nyingi. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi. Yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa msafi. Sina kosa lililo kubwa. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yote yapate kibali mbele zako, ewe Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Tuombe. Mungu wetu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mkuu, hakuna chochote kinachoweza kulinganishwa na wewe. Kwa maana nguvu zako na utawala wako ni wa milele na unazidi kuelewa kwetu. Utukufu wako umejaa ulimwengu kote, duniani kote na kila mahali. Hakuna chochote wala yoyote anayekushinda juu ya ulimwengu wala ndani ya ulimwengu. Wewe ni mtakatifu zaidi ya vile tunavyoelewa wala kujua. Ukuu wako unashinda vile tunavyoweza kutambua. Vyote ulivyoumba vinatangaza utukufu wako na nguvu zako. Nyota na jua na hata mwezi na sayari zote zinaimba kukusifu. Lakini hata katika ukuu wako wewe Mungu wetu ulinyenyekea na kuwa mwanadamu, ukawacha utukufu wako mbinguni na kuja duniani kukaa pamoja nasi, ufe kwa ajili ya waovu. Rehema zako ni nyingi sana na ukarimu wako ni mkubwa kuliko vile tunajua. Ukakuja ukatuokoa sisi na kufungua gereza ambalo tulikuwa tumefungwa na dhambi. Minyororo yetu ikafunguka na tukawekwa huru kutokana na dhambi zetu. Tukafanyika wana wako na tuna maisha na uhai wa milele ambao hawezi kulinganishwa na maisha tunayopitia hapa duniani.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya wokovu huu mkuu ambao umetupa. Tunakushukuru kwa ajili ya kutimiza mahitaji yetu ya kila siku katika jamii na hata kama kanisa. Tunakushukuru kwa maana umeendelea kutufundisha neno lako na mioyo ya watu inaendelea kubadilishwa na kufanana na Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ya kukua kwa wingi wa nambari, lakini haswa kukua katika kila mmoja wetu kufanana na Yesu. Tunakushukuru kwa maana sisi tusiofaa tumefanyika kuwa watumishi wako na kutumika katika shamba lako. Tunakushukuru kwa kazi ya kutangaza injili ambayo tumefanya jana. Tunaomba kwamba mbegu zote ambazo tulipanda zikaweze kuchipuka, kupata nguvu na kumea na kuzaa matunda. Tunaomba kwamba Bwana ikupendeze kuwasaidia wengi kumjua Yesu Kristo, kwamba neno ambalo tumelitangaza lisisahaulike wala kuibiwa na mwovu shetani. Bwana, mara nyingi tumekuwa wenye si shukrani na tunaomba msamaha kwako. Utusamehe kwa sababu ya kunung'unika kwetu na kukosa shukrani kwa vile ambavyo umetufanyia. Tusamehe Bwana kwa kuwa watu wavivu na wakulegea katika kumtafuta Yesu, katika kukupenda, katika ibada zetu za kibinafsi na kama familia. Tusamehe Bwana kwa sababu ya kutokuwa na nia ya kumfuata Yesu kwa karibu sana. Mara nyingi tumewacha huduma yako na kukua wenye kulegea. Hatujakuwa balozi wema mara nyingi kwa kazi yako. Tunaomba msamaha wako. Utusamehe kwa sababu ya kutokuwa waaminifu wakati wote. Utusamehe Bwana kwa kupenda dunia na vitu vilivyomo, na unatuita wakati wote tusiipende dunia. Utusamehe Bwana kwa kuharibu mali yetu, masaa yetu kwa vitu ambavyo havifai. Tunaomba Bwana utusamehe kwa kukosa utamu wa injili siku zote. Tusamehe kwa kuwa wenye choyo na kuwa wenye kukosa kutosheka. Lakini Bwana, tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu kwa jina la Yesu tukisema, tusaidie Bwana kupenda sheria yako. Kwa maana unatuambia kwamba kwa maagizo yako yeyote anayefuata anapata maarifa. Tusaidie kupenda amri zako, kuzitamani kuliko asali, kumpenda Yesu kuliko asali na vitu vyovyote ambavyo dunia inaweza kutuletea, ambavyo tunaweza pata tukiwa hapa ulimwenguni. Tunaomba tuwe na upendo katikati yetu, wenye kusameheana na kusaidiana, kuwa wenye ukarimu, kuwa wenye wanaopigana na dhambi siku zote. Kila mmoja wetu Bwana msaidie awe mwenye ujasiri wa kupigana na dhambi na sio kupenda ulimwengu. Tubadilishe mioyoni, tuwe kama Yesu. Wale ambao ni wazazi wasaidie kuwalea watoto wao kwa njia za Kristo na kuwaonyesha njia ya uzima. Katika ibada zetu za kibinafsi nyumbani, kila mmoja wetu na kama familia, tusaidie Bwana tufanye ibada ya kibinafsi, personal devotion Lord, tusaidie kuweze kuifanya. Wale ambao ni wagonjwa katikati yetu, tunaomba Bwana ikupendeze kuwaponya. Wale ambao ni wajawazito tunawaombea, uwasaidie Bwana katika safari yao, na hata wanapofika mwisho wakaweze kujifungua kwa usalama. Tunaombea wale ambao wanaomba kupata kazi katikati yetu, uwafungulie milango Mungu wetu, kwa maana hakuna chochote tunaweza pata hapa duniani kisichotoka kwako. Wale wanaofanya kazi wasaidie wafanye kazi ni kama wanaomfanyia Mungu, wala sio kama wanaomfanyia mwanadamu. Wale wanaofanya biashara wasaidie Bwana kuzifanya ni kama wanaomfanyia Mungu, wala sio wanaofanyia binadamu. Tunaombea familia zetu za nyumbani na wote ambao ni jamaa zetu ambao hawajamjua Kristo, ukawasaidie kujua Injili. Tuma watumishi wako katika familia zetu, na hata sisi pia utusaidie kuwajibika kutangaza Injili bila uoga. Ondoa uoga Mungu kwa mioyo zetu, na tuwe na ujasiri wa kutangaza Injili. Tusiharibu nafasi nzuri ambazo unaleta katika maisha yetu ya kuwasaidia wengine kumuona Yesu. Tusaidie kumuonyesha Yesu kwa watu wengi. Tuvute Bwana na wavute wenye dhambi kuja kwako. Tusaidie wale ambao wako katika Kutangaza neno lako na kuhudumu watumishi wako, wasaidie wao wawe wenye mfano mwema na kielelezo kwa wengine. Hata hao pia Bwana wanapigana na dhambi kama tu Wakristo wengine. Tunaomba Bwana uwasaidie katika kung'ang'ana katika huu Ukristo, ili nao pia wakaweze kufika mwisho wa safari. Wasaidie Bwana wawe mifano nzuri na kuwa balozi wema wa kumwakilisha Yesu Kristo katika kazi yake. Wasaidie washindane na dhambi Bwana. Tunaomba Bwana kama kanisa utupatie kukua, sio tu kwa nambari, lakini sana sana kufanana na Yesu Kristo. Tunakuomba Bwana kwamba tunahitaji kuwa na viongozi katika hili kanisa. Tunaomba Bwana ni wewe uweze kutupa viongozi wa hili kanisa. Kwa haya yote tunaomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. I invite us again to sing to the Lord from the same book, song number 133. 133 is Trust and Obey. Kwa hivyo tusimame tukaweze kuimba.
When we walk with the Lord, tuimbe. When we walk with the Lord in the light of His word, what a glory He sheds on our way. When we do His good will, He abides with us still, and with all who will trust and
And indeed, it's our prayer that we will be quick to trust and obey. Many a times we obey the Lord, but after we have delayed so much, thinking and reasoning about God's instructions, but there is no happiness to us until we trust in the Lord and we obey Him. So may God help us. Now we will go to our Bible reading today. We will be reading from the book of Genesis. Tutasoma kitabu cha Mwanzo na tulikuwa tumefika mlango wa 27. So leo tutaendelea tusome mlango wa 28, Genesis 28. Genesis 28. Then Isaac called Jacob and blessed him and directed him. You must not take a wife from the Canaanite women. Arise, go to Paddan Aram, to the house of Bethuel, your mother's father, and take as your wife from there one of the daughters of Laban, your mother's brother. God Almighty bless you and make you fruitful and multiply you, that you may become a company of peoples. May he give the blessing of Abraham to you and to your offspring with you, that you may take possession of the land of your sojournings that God gave to Abraham. Thus Isaac sent Jacob away, and he went to Paddan Aram to Laban, the son of Bethuel the Aramean, the brother of Rebekah, Jacob's and Esau's mother. Now Esau saw that Isaac had blessed Jacob and sent him away to Paddan Aram to take a wife from there, and that as he blessed him, he directed him, you must not take a wife from the Canaanite women. And that Jacob had obeyed his father and his mother and gone to Paddan Aram. So when Esau saw that the Canaanite women did not please Isaac his father, Esau went to Ishmael and took as his wife, besides the wives he had, Mahalath, the daughter of Ishmael, Abraham's son, the sister of Nebaioth. Jacob left Beersheba and went toward Haran, and he came to a certain place and stayed there that night, because the sun had set. Taking one of the stones of the place, he put it under his head and lay down in that place to sleep. And he dreamt, and behold, there was a ladder set up on the earth, and the top of it reached to heaven. And behold, the angels of God were ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it and said, I am the Lord, the God of Abraham your father, and the God of Isaac. The land on which you lie, I will give to you and to your offspring. Your offspring shall be like the dust of the earth, and you shall spread abroad to the west and to the east and to the north and to the south. And in you and in your offspring shall all the families of the earth be blessed. Behold, I am with you, and I will keep you wherever you go, and I will bring you back to this land. For I will not leave you until I have done what I have promised you. Then Jacob awoke from his sleep and said, Surely the Lord is in this place, and I did not know it. And he was afraid and said, How awesome is this place! This is none other than the house of God, and this is the gate of heaven. So early in the morning, Jacob took the stone that he had put under his head and set it up for a pillar and poured oil on the top of it.
He called the name of that place Bethel. But the name of the city was Luz at first. Then Jacob made a vow, saying, If God will be with me and will keep me in this way that I go, and will give me bread to eat and clothing to wear, so that I come again to my father's house in peace, then the Lord shall be my God. And this stone which I have set up for a pillar shall be God's house. And all of that you give me, I will give a full tenth to you. And that is the word of God, the Lord. Thank you. Now let us arise again and sing song number 62 in Kiswahili. Ni ujumbe wa Bwana. Song number 62. And as we sing, we'll also be giving our offerings. So let us be ready for the same.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, maisha ya daima. Let's sing.
Amen. We can have our seats. Asanteni. And now it's time to hear the word of the Lord. Natumai mlikuwa mmepata the topic of the day. What is the topic of today? Sermon? Mbona mnasema kwa sauti ya chini? Say it loudly. What's the topic?
Parable of the 10 virgins.
The parable of the 10 virgins. So let us welcome Brother Mark to share with us God's word. Karibu Mark.
Nimefurahi kuwaona nyote. I hope you're also happy to see me.
Tangu jana, wale tulikuwa nao pamoja jana tukifanya huduma ya kutangaza Injili. Kuna mahali nilienda nikaulizwa, baada ya kuhubiri kidogo nikauliza, ukifa utaenda wapi? Akaniambia, umekuja kuniuliza maswali ama kuhubiri? It was not easy. But God gave us grace. We should do it more often than not. Yeah. Tufungue kitabu cha Mathayo. Mathayo 25. Tumekuwa tukijifundisha mifano ya Yesu Kristo, the parables of Jesus Christ, ambazo kweli ni mifano kuhusu ufalme wa Mungu. Tumekuwa tukiona kwamba mambo yanavyofanyika katika ufalme wa Mungu ni tofauti sana na ulimwenguni. The kingdom of God works differently from the world. And now we have this parable in front of us, the parable of the 10 virgins. Ni mfano unaohusu wasichana 10 waliokuwa wamealikwa kwa harusi. Wanaitwa wanawali ama wasichana 10 wa harusi. So nadhani umefika pale Matthew 25. Wakati huo ufalme wa mbinguni utafanana na wasichana 10 waliochukua taa zao wakaenda kumlaki bwana harusi. Watano miongoni mwao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua akiba ya mafuta. Lakini wale wenye busara walichukua mafuta katika chupa pamoja na taa zao. Kwa kuwa bwana wa harusi alikawia kuja, wale wasichana wote walisinzia wakalala. Usiku wa manane kukawa na kelele, haya haya, bwana harusi anakuja, nendeni mkamlaki. Hapo hapo wale wasichana wote wakaamuka, wakaanza kuzitayarisha taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tusaidieni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawaambia, hayatutoshi sisi na nyinyi, afadhali muende madukani mkajinunulie wenyewe. Basi wale wasichana wapumbavu walipokwenda kununua mafuta, bwana harusi akafika, na wale wasichana waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye katika jumba la harusi. Kisha mlango ukafungwa. Baadaye wale wasichana wengine wakaja, wakaita, Bwana, Bwana, tufungulie. Lakini yeye akawajibu, na waambieni kweli, siwajui nyinyi. Kisha Yesu akasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saa. Tuombe. Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninaomba kwamba tunapolijifundisha unisaidie nikatumike kama chombo mikononi mwako. Mimi ni chombo hafifu na dhaifu, lakini naomba nikaweze kutumika na wewe kulinena neno lako kwa ujasiri na kufafanua na kueleza ukweli wa neno lako. Naomba kwamba utasaidia wenzangu kulielewa, kulishika, na kwamba likatumike katika maisha yetu sisi sote, tukaweze kubadilishwa na neno lako na kuzaa matunda kwa utukufu wako. Tunaomba haya kwa jina la Yesu Kristo. Amen. The parable of the 10 virgins. Haya mambo yanafanyika. Ukisoma Matthew 24 na 25, chenye kinaendelea, Yesu anaeleza kuhusu nyakati za mwisho ama siku za mwisho. Mathayo 24 na 25 ni kuhusu mambo ya nyakati za mwisho ama kurudi kwa Yesu, the end times. Yesu pamoja na wafuasi wake 12 wametoka katika hekalu. They have just left the temple. Baada ya Yesu kuwagonga kabisa wale Mafarisayo na wale waandishi, the scribes, amewagonga kabisa. Ukisoma verse chapter 23 inaongea kuhusu woe unto you, ole wenu Wafarisayo, ole wenu, ole wenu, nyingi sana. Sasa 24 na 25 Yesu ameondoka, anaondoka sasa pamoja na wafuasi wake. Wanaangalia mlimani, wanaona hekalu ama the temple.
Alafu wanaketi katika mlima unaitwa Mlima Zeituni ama Mount Olive. Ukikuwa Mount Olive ungeona hekalu linaonekana vizuri kabisa. Very nice view of the temple when you are on Mount Olive. And Yesu akaanza kusema vile hiyo hekalu itaangushwa, hakuna jiwe lililo juu ya lingine ambalo litasalia. There is no stone that will be left on another one. Everything will be destroyed. And we know that 70 years later, in 70 AD, the temple was destroyed. So wafuasi wa Yesu wakamuuliza, tueleze zaidi, haya maneno yatafanyika vipi ama yatakuwa wakati gani? Wanataka kujua kuhusu mambo ya mwisho wa dunia. Wanamuuliza awaelezee ni ishara gani zitakuwa kuonyesha kwamba dunia inaisha. Ni nini kitafanyika? Yesu akaanza kueleza mambo mengi sana kuwaonyesha vile nyakati za mwisho zitakaa. Akawaambia kwamba kutakuwa na vita, kutakuwa na watu wengi watainuka kwa jina langu wakijiita Yesu, wakisema hao ni Yesu ama hao ni Kristo, wale wa ukora. Na tumeona wengi sana. Manabii wa uongo watakuja. Anasema haya yatafanyika. Kutakuwa na nchi zitapigana na nchi zingine. Kutakuwa na njaa na mitetemeko ya ardhi. Na watu wataendelea kupotoka kabisa. There will be too much lawlessness. Na anaeleza akisema haya yatafanyika, lakini mwisho bado. Na injili ya Yesu Kristo itatangazwa ulimwengu kote. Na sasa hapa katika Yesu kueleza kuhusu nyakati za mwisho, ndipo huu mfano wa wanawali 10 unatokea. Kwa hivyo huu mfano unahusu nyakati za mwisho, ambapo kuna wale ambao watahukumiwa na Mungu katika kifo na kuna wale watapewa uzima wa milele. There are those who will be judged eternally and then there are those who will be given eternal life. Na ukisoma 24 na 25 Mathayo, utaona kwamba Yesu anasema sana kuhusu sisi kutojua, ama wale ambao watakuwa wanaishi wakati huo, kutojua hasa masaa na wakati ambapo Yesu atafika. Siku na masaa kitakuwa kitu cha ghafla ambacho ni cha mara moja na ambacho watu hawatarajii. Ni kama mwizi anapokuja, you are not expecting. Haungojei, hauko unangoja mwizi, unangoja nitagonga. It comes without your knowledge. Anarudia sana. Ukisoma Mathayo 24:36, 24:36 inasema kuhusu habari ya siku na wakati hakuna anayejua, hakuna aijuaye, hata mwana, isipokuwa Baba pekee. 42 mlango wa 24 mstari wa 22 nao unasema, basi kesheni, kwa maana hamjui siku wala saa. Hamjui siku wala saa. 44. Kwa hivyo muwe tayari, kwa maana mwana wa Adamu anakuja wakati msiotarajia ama msiodhania, when you don't expect. Verse 54, verse 50, sorry. The master of that servant will come on a day when he does not expect him. Atakuja wakati ambao hadhanii ama hatarajii. Kwa hivyo huu mfano wa wanawali 10 unahusu nyakati za mwisho. Kwa hivyo somo kubwa ambalo lazima ushike ni kwamba Yesu anarudi tena. Anakuja kuhukumu kila mtu, wale waliokufa na wale watakuwa hai. Na atakuja wakati ambao hautarajii. Atakuja kama mwizi usiku, mwizi anavyokuja usiku. Atakuja mara moja kwa ghafla bila wewe ama sisi kutarajia. Nyakati zitajulikana kwa sababu ya yale ambayo Yesu anasema. Nyakati.
The big time, the signs will be there. Lakini masaa yenyewe ama siku haitajulikana ni wakati gani. Na baada ya Yesu kuja, yeyote ambaye hatakuwa ametubu hatakuwa na nafasi nyingine tena ya kutubu. Na kama Yesu atakuja wakati anaweza kuja wakati huu kama sisi tuna uhai, ama aje wakati sisi tumekufa, ama wewe uende. Unaweza enda, you can die, and na hakuna mwenye anajua. So in real sense, all of us are living in the end times because we don't know the day nor the time. Sisi sote tunaishi kwa nyakati za mwisho, kwa sababu inaweza kuwa wakati wangu wa mwisho. Hakuna mwenye hutarajia siku ya ama kujua siku yake ya mwisho. Wacha niwaeleze kitu kidogo kuhusu harusi katika wakati wa Israeli. Harusi kilikuwa kitu kikubwa sana katika kijiji ama ile tauni yoyote yenye watu wana harusi inaendelea. Ilikuwa kitu cha maana sana. Kila mtu anajua, anataka hiyo akuwe mmoja wao wa kushiriki katika hiyo harusi. Na harusi ilikuwa kitu cha mwisho katika kuolewa ama kuoana. Kwanza, baba wa msichana na baba wa mvulana walikuwa wanasikizana kwamba mtoto wangu nataka aolewe na mtoto wako. Wazazi ndio walikuwa wanapanga. Na naona ni kitu kizuri sana kwa maana wazazi wanajua zaidi kuliko watoto. It was very wise. No wonder what is happening today. Young people think they know so much, only to know that they don't know. And what they know, they don't know it very well. So hiyo ilikuwa inaitwa engagement. Alafu baadaye kulikuwa na ile kuchumbiana ama betrothal, where msichana sasa na mvulana wanafanya, kuna ceremony, kuna sherehe ambayo wanapeana kiapo ama ahadi, wanapeana commitment to each other, the vows that sasa mimi ni wako, wewe ni wangu. Lakini hawakuanza kuishi pamoja. Inaitwa kuchumbiana ama betrothal. Betrothal. So, unaona Yesu wakati wa Yusufu na Maria, wakati Maria alipatikana ameshika mimba ya Yesu Kristo, hakuwa ameolewa, wameanza kuishi pamoja na Yusufu. Walikuwa kwa hiki kipindi cha betrothal ama kuchumbiana. So walikuwa wanangoja. Ilikuwa inakuwa muda wa kama mwaka mmoja ndio sasa waanze kuishi pamoja. Kijana alikuwa anapewa nafasi ya mwaka mmoja kwenda kujitayarisha. So they exchange the vows, then jamaa anarudi zake, anaanza kujitayarisha. Na unajua hapa walikuwa wanachukuliwa kama wenye wameolewa kabisa. Kwa maana mmoja akifa, mwingine atakuwa anaonekana kama mtu aliyeachwa, a widow or a widow. Na ukitoka waache mwenzako inaonekana kama ni divorce. Ilikuwa regarded kama divorce. So kuna muda wa mwaka mmoja kutoka between kuchumbiana na kufanya harusi. Kijana anaenda kama labda kujenga nyumba, aongezee nyumba huko kwao, labda apate ujuzi fulani wenye atatumia kulisha msichana. So alikuwa anapewa wakati wa kujitayarisha. Sasa siku ya harusi ikifika, huyu mwanaume sasa alikuwa anaenda kwa kina msichana, anaenda na watu wake wale wanaitwa bridesmen, na haingejulikana atakuja wakati siku gani, lakini walikuwa wana expect, wanajua kuna wakati anakuja. So bridesmaids ama wasichana wale ambao wanasaidia msichana, the bridesmaids, the bridesmaids walikuwa wanakaa naye wakingoja aje yule mwanaume aje amchukue. So chenye walifaa kufanya ni kukaa kama wamejitayarisha, na ulikuwa unafaa kuwa na taa, lamp. And by the way, this lamp is a torch. It's actually a torch ambayo ni kama imefungwa kwa kijiti. Wanachukua kama nguo, inafungwa kwa kijiti kirefu kwa mwisho. I'm sure you have seen in movies. Eh? Inafungwa alafu ilikuwa inawekwa ndani ya mafuta alafu inawashwa. So mafuta ikipunguka tena unaweka ndani ya mafuta, inaendelea kuwaka. Unaongezea mafuta, inaendelea kuwaka usiku mzima.
So alikuwa akikuja kuwachukua wote, sasa wanaunganika, wanaenda wanalaki bwana harusi, the bride's women maids, wanaenda wanamlaki, wanamkaribisha, wanamshangilia, wana celebrations zinaanza, halafu anawachukua wanaenda, wanaingia kwa nyumba, wanaenda kucelebrate. Usually they will dance in the night. Wanaenda wakicelebrate hadi kwa kina kijana, waingie kwa chumba, wafunge, wa celebrations ziendelee. Na celebrations zingeendelea, sherehe zingefanyika siku kama 7. 7 days za ya harusi. Hopefully after that everybody will go home. Hopefully. So hawa wasichana 10 inasemekana ni wasichana bikira ama 10 virgins. Simply ni wasichana ambao hawajaolewa. Hakuna maana ya kutafuta katika what it means they were virgins, eh? So you are, all of them. Purity is a lesson yenye tutafundisha, lakini haiko hapo. Hatutafuti hapo. There are 10 virgins. Wazuri 10 ambao ni wapumbavu na 10 ambao ni wenye busara ama wenye hekima, wale wanajua kujipanga. Nambari 10 ni namba ambayo ilikuwa common sana kwa mambo ya Waisraeli kutengeneza kama sinagogi. Synagogue ilihitaji wanaume 10 kusema sasa hii synagogue iko complete. So it was like a number of completion for Jewish festivities. Kwa sherehe zao walihitaji watu 10 kuonyesha kwamba sasa wametosha. 10 would be enough to be a representative. Ilihitajika wanaume 10 kupeana baraka kwa harusi. Na katika harusi walihitaji watu wasichana 10 kama bridesmaids. So ilikuwa tu nambari ambayo ilikuwa inatumika, lakini si ati kuna maana yoyote kwa hiyo namba. Lakini taa ilikuwa inahitajika. Ndio mtu itumike na mwenye anaingia awe na taa yake. Kwa verse 2 and 4 tuangalie hapo, inasema watano walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Wapumbavu, kwa nini walikuwa wapumbavu? Hawakubeba mafuta ya akiba, no extra oil. Ile na ikiisha ndio hivyo. Lakini hawa wenye busara, wenye hekima walikuwa na chupa za mafuta ya akiba, just in case. Sasa wanangojea bwana harusi kuja, wote 10. Lakini huyu bwana harusi alichelewa sana, alikawia. Na nini inafanyika wakati unangojea mtu sana? Unajipatia shughuli. Na ni kawaida utajipatia shughuli. Unaweza sasa, hawa walianza kulala. Alikawia sana hadi usingizi ukawashika, wakaanza kulala. Na katika maisha yetu vile tunaendelea kumngoja Yesu Kristo, tunangoja. Alisema atakuja lini? Unaingia kwa shughuli nyingi sana. Shughuli za dunia zinaweza kukushika hadi unasahau kwamba ulikuwa unangoja. Lakini sasa wakalala na hakuna shida yoyote na usingizi, wote 10 walilala. It's just a natural thing. Shida sio kulala, shida ni kujitayarisha. Haimaanishi kwa sababu ya tunamngoja Yesu tuende mahali fulani kwa mlima tukae pale tukiimba hosana kwa sababu tunangoja Yesu. Ama tufanye kama watu wa Shakahola, mnaenda mnajifungia msituni mahali mkisema mnangoja Yesu, utaonekana kama wewe ni cult. Sasa hiyo sasa itakuwa cult. So kumngojea Yesu haimaanishi maisha ya kawaida hayawezi endelea, kwa sababu hata Biblia inaonyesha, inasema kwamba Matthew 24:24 inasema kwamba wawili watakuwa katika shamba ama watakuwa shambani, mmoja achukuliwe, mwingine awachwe. Wanawake wawili watakuwa wanasaga, wanasiaga, ni kusaga. Mmoja atachukuliwa, mwingine awachwe. Kwa hivyo tunapomngojea Yesu tunaendelea na shughuli, like kama tu siku za Noa ama za Nuhu, watu walikuwa wanaendelea na kunywa, kuolewa, shughuli za kawaida. Lakini kitu cha maana ni kuwa tayari. 6, Mstari wa 6. Huyu ambaye wamengoja sana akaja sasa. Kelele ikaanza. Wakaambiwa sasa bwana harusi ndio huyo. Amkeni. Endeni mumulaki. Go and welcome him. Kulikuwa na kelele. Midnight, imekuja usiku. Watu wamelala. Kitu ya kwanza tunaona hapo ni kwamba amekuja wakati ambao watu hawatarajii. He has come at an expected time. Wakati ambao watu hawatarajii. Harusi saa 8, hii ni kama saa midnight. Lakini wote wakaamuka na wakaanza kuwasha kutayarisha taa zao. Tengeneza, washa. Sasa hiyo wakati ndio ilionekana mafuta yenye tulikuwa nayo haiwezi kutosha. Labda walifikiria wakati wa kujitayarisha waliona labda tutasaidiwa na wengine ama somehow we will survive, huh? Tutapata mafuta kwingine. Hatuwezi kosa. Kuna watu wanasema tutafanya ukarabati. We will do something about it. They must have been very disappointed when they realized that sasa taa zao zimeanza kuzima. Verse 10, wale ambao walikuwa tayari wakaingia na mlango ukafungwa. Mnakumbuka ile wimbo ya ukifungwa mara moja na hautafunguliwa. Sasa wakirudi hao wenye hawana mafuta wakaenda kutafuta mafuta. Hao wakawaambia hatuwezi kuwapatia mafuta yetu, haya yatatutosha sisi na nyinyi. Sasa endeni mtafute. I'm wondering at that time of the night mtanunua wapi mafuta? Sasa walienda ni kama walipata mafuta, wakarudi. Wakapata mlango ushafungwa, wakaanza kubisha. Tufungulie. Na yule mwenye aliye ndani, bwana harusi akasema, mimi siwajui, I don't know you. Na Yesu anamaliza huu mfano kwa kusema, basi kesheni. Yaani kukesha ni kukua macho. Yaani don't be swallowed up by things and forget about my coming. Kesheni, kuwa macho, kwa maana hamjui siku wala saa. Kwa kuangalia tu kwa nje, hawa wasichana 10 wanafanana. Wote wako na taa, wote wamefika, wamekuja wote. Kwa nje wote wako sawa, wamejitayarisha. Wamevaa nguo za harusi, wako na taa ama tochi. Lakini kinachowatofautisha ni katika kujitayarisha. Wale ambao wako tayari wamebeba mafuta extra ama mafuta ya akiba. Lakini hawa wengine wako na taa ndio, wote ni bridesmaids in every way, lakini kitu kimoja tu ambacho hawana ni mafuta. Na hiyo ndio na tofauti. That's what makes a difference between the two. Hakuna mwenye angeingia kama hana taa inayowaka. You needed that torch kuonyesha kwamba wewe ni mmoja wetu. And the torch needed oil. So what is oil? Mafuta haya ambayo yalifanya tofauti ni nini? Ni Roho Mtakatifu? Ni matendo mema? Swali ni nini kilifanya hawa waweze kuingia na wenzao wakataliwe na wabaki nje? So tunaweza consider hii. Wakati wa Biblia mafuta yalikuwa yanatumika kama mfano, like kama wewe ni wakipaka mafuta mtu kwa mtumishi wa Mungu, kama sasa ukiwe nabii ama uwe mfalme, ulikuwa unanyunyuziwa mafuta na wewe ndio ulionekana uko na Roho Mtakatifu, you have been anointed, wewe ndio umepakwa mafuta. I don't know, I'm not going to die on that hill. Insist that necessarily mafuta ni Roho Mtakatifu. Lakini swali kubwa ambalo najiuliza ni kilichofanya hawa waingie na hawa wasiingie. What made the difference?
Is that thing they needed, kile walichohitaji kuingia. Sasa katika kufafanua huu mfano, tutaangalia kwingine tena. Kuna mahali pengine pia ambapo Yesu aliambia watu mimi siwajui. Ni kuna kwingi sana, kwingi sana. Mathayo 7:21. Mathayo 7:21. Kuna wale walisema tufungulie. Sio tufungulie. Mungu aliwaambia, anasema sio wote wanaoniita Bwana, Bwana wataingia katika ufalme wa mbinguni, lakini wale wanaotenda mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi watakuja siku ile wakiniita Bwana, Bwana, tumetabiri katika jina lako, na katika jina lako tumetoa mapepo, na katika jina lako tumefanya mambo makubwa mengi. Nami nitawaambia, sikuwajua, ondokeni hapa nyinyi mnaotenda maovu. Tena Luka 13:22 tunaambiwa kuhusu Luka 13:22. Yesu alipokuwa anatembea katika vijiji akihubiri na akifanya huduma yake. Luka 13:22. Ila alikuwa anafundisha watu Yerusalemu. Kuna mtu alimuuliza Bwana, verse 23 of Luke 13, ni watu wachache tu wataokolewa? Naye Yesu akawaambia, make every effort to enter, tia bidii uweze kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana wengi nakwambia watajaribu kuingia lakini hawataweza. Kwa maana mlango unapofungwa utasimama katika mlango ukibisha na kusema, Bwana, tufungulie. Naye Bwana atasema, mimi siwajui na sijui kwenye mnakotoka. Nanyi mtasema, tulikula nao, tukakunywa nao, na walifundisha katika vijiji nasi, ama walifundisha katika vijiji. So, tunaona watu wanaotaka kuingia kwa ufalme wa mbinguni siku za mwisho, lakini wanakataliwa ama wanakatazwa. Ni nini kinachofanya mtu asiweze kuingia kwa ufalme? Ni nini kinatofautisha aliyejitayarisha na yule asiyejitayarisha? Ni wokovu wa ukweli. It is true salvation. Na wokovu wa ukweli unaoweza mtu kukubalika kuingia ni wokovu ambao mtu anapokea kwa neema ya Mungu. Ni wale waliofanyika upya, those who are born again, pekee wataweza kuingia kwa ufalme wa Mungu. Ni wale walio na Yesu mioyoni mwao. Ni wale ambao wameweka imani yao kwa Yesu pekee. Ni wale ambao wanajua hatuna chochote ndani yetu kinachoweza kumfanya Mungu atuokoe. Wale wanaojua hatuna uzuri wa kutosha kutuokoa. Wale walio na neema, waliopokea neema pekee na wameweka imani yao, matumaini yao ya kuokolewa wameweka kwa kazi ya Yesu peke yao. That is the necessary thing that will allow anyone to enter. Ni utakatifu ambao umevalishwa na Yesu Kristo. Na huo utakatifu ambao mtu amevalishwa humfanya mtu kuendelea kubadilishwa kufanana na Yesu. Yaani tunasema yule ambaye alitangazwa kuwa mwenye haki kwa sababu ya kuweka imani yake kwa Yesu, huwa ndiye anayeendelea kutakasika ama kubadilika kufanana na Yesu. The ones who are justified are the ones who get transformed. So yule ambaye anafikiria nitaingia kwa sababu Mimi ni mtu mzuri, hataweza kuingia. Na yule ambaye ana utakatifu wa kumruhusu kuingia ni kwa sababu kuanzia mwanzo aliweka imani yake kwa Yesu. Na kwa kuweka imani yake kwa Yesu, amekuwa akitembea na Yesu na kuendelea kubadilishwa kufanana na Yesu katika mienendo na utakatifu. Huyo ndiye Yesu akija ako na utakatifu wake, na huyo ndiye anaruhusiwa kuingia. So the 10 virgins, hawa wasichana 10 ni watu wote ambao wanajiita Wakristo. Watu wote wanaojiita Wakristo. Anyone who professes to be a Christian. Wale wanaojiita Wakristo. Wale wanaosema wanaamini. Wale wanaosema kwamba wanafuata Injili ama wamesikia Injili. Wale ambao wanasema ni wafuasi wa Yesu Kristo na wako katika kanisa la dunia, kanisa la duniani. What in English I will call the visible church. Wale ambao ni wako kwa the visible church, lile kanisa linaloonekana. Kanisa, yani ni watu wanaojiita Wakristo. They belong to Christianity as a religion. Na wanasema sisi ni watu wa Mungu, tunangoja Yesu atarudi. Wanasema wamejitayarisha kwa kuja kwake. Wanasema wamevaa nguo za harusi na wanangoja na wanatamani sana ufalme kufika. Ukiwaona kwa nje wanatangaza kuwa Wakristo wote, lakini katika kujitayarisha sio wote wako tayari. Wale ambao wako tayari katika huu mfano ni nusu, they are just half. Kulingana na kuelewa kwangu ni kwamba huu mfano unaonyesha tofauti ya wale wanaosema ni Wakristo kwa kusema na wale ambao ni Wakristo kwa kweli. What we say the professors and the possessors. Wale ambao wako na Ukristo, wako na wokovu wa kweli, na hao ambao wako na wokovu wa nje ambao si wa kweli. Kwa kuangalia nje wote wanakaa wako sawa. Intellectually, katika kuongea kwao inaweza onekana labda wote wako ndani, wote ni wa Mungu. Kwa kufuata dini, labda huenda usijue nani ako ndani na nani ako nje. Imani ambayo wako nayo hawa wasichana wapumbavu ni ile imani ambayo si ya kweli, ni ile imani hafifu. Tofauti ni ndani, ndani kwa roho. Mioyo si haifanani, lakini kwa nje wanaonekana wote ni wa Mungu kwa nje, lakini kwa ndani, kwa imani, kwa kitu ambacho wanahitaji ili waingie, kuna tofauti. Ukristo uko na watu wengi sana, lakini sio wote ambao wanafuata Ukristo kama dini ni watu wa Mungu. Sio wote. Na Mungu anajua wale ambao ni wake. Katika hata kongamano lolote la watu wanaojiita Wakristo, kuna wale ambao wako tayari na kuna wale ambao hawako tayari. Does it surprise you that the foolish virgins are as many as the wise ones? 5-5. Haimaanishi kwamba ati sasa tunasema hapa kuna watu tukihesabu tupate tu kwa 50 unasema nusu hawajaokoka. Haimaanishi hivyo. But what I get is that the number is not small of those who think they are on the right track. Wale ambao wako tayari na wale ambao hawako tayari. Nambari ya wale ambao hawako tayari si namba ndogo, ni wengi. Doesn't Jesus say elsewhere that many will say to me, Lord, Lord? Many, underline the word many. Wengi, wengi watasema. Anasema njia ni nyembamba inayoenda katika uzima, na njia ni kubwa pana sana ile inayoelekea jehanamu, na wengi wako kwa hiyo njia, wengi, many. That wenye wako kwa njia ya kupotea ni wengi kuliko wale wako kwa njia ya kuokoka. Unakumbuka mfano wa the wheat and the tares, eh?
Kwamba mwenye shamba alienda akapanda ngano, na tena muovu naye akakuja akapanda magugu. Yakiendelea kukua, wafanyikazi wakasema, tulipanda ngano, mbona kuna magugu? Tuyang'oe. Mwenye shamba akasema, hapana ng'oa, unaweza ng'oa ngano bila kujua. So outwardly si rahisi kwa kuangalia tu kutofautisha yule ambaye ako upande wa Mungu na yule ambaye hayuko upande wa Mungu. Look alike. Ni wakati wa crisis pekee, wakati wa dharura ndio wale wa ukweli watajulikana, wakati wa mwisho, wakati wa hukumu. Kanisa limejaa watu wengi ambao hawajaokolewa, ambao hawako tayari kukutana na Mungu wao. Wengi wamedanganyika. Wanaweza fanya mambo mengi ya Kikristo. Wanaweza fanya confessions, baptisms, and all the ordinances that churches do. Kuchukua meza ya Bwana, watu wanaweza chukua. Kuna ile inaitwa confirmation. Watu wanafanya confirmation. Kufanya mambo ya kanisa, kutoa, toa ubarikiwe. Wanaweza kuwa wanaunganika na kanisa mahali, ama hata Bible study. Wanaweza kuwa wale ambao wamerudia ombi la kuokoka. Rudia haya maombi nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Kuna wengi wamesema hilo ombi na wakaamini kwamba sasa niko kwa njia ya kuelekea mbinguni. Makanisa yamejaa watu wengi sana. Many people are involved in religious activities. It could be Christian organizations. It could be music industry. What even they call it gospel music industry. It's an industry. I know, an industry. So people participate in all activities. It has even been said, imesemekana kwamba Wakenya, ukipata Wakenya 10 mahali, 8 ni Wakristo. 8 are Christians. Eh? That should have made our evangelism very easy if that was the case yesterday. Ingefanya kazi yetu kuwa rahisi sana. Kwa hivyo wengi wanaona kwamba tuko njiani. And people even joke and say, kupumzika ni mbinguni. Na ule mtu anakuambia kupumzika ni mbinguni. Ukianza kumwambia safari ya mbinguni vile inaenda, hataki kusikia. Lakini anasema kupumzika ni mbinguni. Katika kazi yangu nikipata wanafunzi wageni wakija, huwa tunawauliza wewe ni wa dini gani? Wengi sana wanasema mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. So Christianity is a big thing. Ukristo ni kitu kikubwa hapa duniani. And I think Christianity is the largest religion, eh? Yeah, Ukristo ni kubwa sana. Lakini kwa huu Ukristo kuna wale ambao wamejitayarisha kumlaki bwana harusi, na kuna wengi ambao hawajamlaki, hawako tayari kumlaki bwana harusi. Lakini kwa nje, kwa kuwatazama tu, kwa kuangalia, hatuwezi jua. Na wengi wanaona kwamba mimi ni mmoja wa kanisa, kwa hivyo naona niko sawa. I've done confirmation. Kuna kijana mmoja mama yake anasema sasa kijana yangu amefanyiwa confirmation, sasa mambo iko sawa. Yaani kuna zile motions tu bora umefanya, you have gone through this and now you are safe. Yet Paul writes to Timothy, Paulo anaandikia Timotheo akimwambia Timotheo 3:5. Timothy 3:5 anasema kwa nje kuna wengi wataonekana kama watu wenye kumcha Mungu, lakini wanaikana nguvu zake, wanazikana nguvu zake, ama wanaikana nguvu yake. They have a form of godliness. So like the virgins, the five virgins who are foolish, wanaonekana kwa nje wako na Amevaa nguo ya harusi, ako na taa. Lakini kile kinachotofautisha ambacho hatuwezi ona kitaonekana wakati wa crisis, when the end comes, at the time of judgment. Kuna mtu mmoja anapatikana katika harusi in Matthew 22. Matthew 22 verse 11. Kuna mtu mmoja anapatikana kwa harusi, sio kwa harusi lakini kwa sherehe, ambapo mfalme alisema enda ita watu wakuje iteni wengi wakuje. Alafu jamaa anapatikana pale amevaa nguo ambayo si mavazi ambayo si hayafai. Akamwambia sasa wewe uliingia aje hapa bila nguo za harusi? Kweli ni harusi. Uliingia aje hapa? The Bible says the man was speechless. Alishindwa cha kumjibu. So kuna wengi wanaona wako sawa, kumbe hawako tayari kumlaki bwana harusi. Na unaona hakuna kusaidiana hii mafuta. There is no sharing. Nisaidie mafuta yako nitumie. Wakati mwito wa Mungu utakuja siku ya mwisho, hakuna mtu anaweza tumia wokovu wa mwenzake. You cannot use somebody else's salvation. Eh? Everyone meets God at the point of death personally. Kila mtu anakutana na Mungu wakati wa kifo. Kama binafsi, kila mmoja wetu, everyone. Na mwenye ameokolewa hawezi kuokoa mwenye hajaokolewa. Ile siku mtoto wangu hawezi kuokolewa na wokovu wangu. Everyone must make his own life right with God when the time is there. Hawa wasichana wangejitayarisha, wangetafuta mafuta mapema, ama mapema mapema. Ultimately, the Christian life is individual, not your spouses or your parents. Hawezi kurithi wokovu kutoka kwa baba yako ama mama yako, kwa maana siku ya hukumu utasimama kivyako. Kila mmoja wetu atasimama kivyake. Kwa hivyo nafasi ambayo uko nayo sasa, unafaa kutumia nafasi hii kujitayarisha, kwa maana haujui siku wala saa. Wakati mwingi nikipeana mtihani kwa wanafunzi, jamaa anafika pale amevaa tai. Kwanza huyo ndiye anaongea sana. Anasema bwana niko na content. Anatishia wengine bwana. Lakini wakati sasa mtihani umefanywa, ndio unapata wenye walikuwa tayari na wenye hawakuwa tayari. Na sio ati wale walikuwa wanajichocha ndio wako tayari. Preparedness is usually discovered at the end. So this is a warning that is addressed specifically to those inside the professing church system. Watu wote wanaojiita Wakristo. Hili ni onyo kwetu sisi sote kwamba tusifikirie tu kwa maana sisi tumeunganika na Wakristo wengine ama tumepitia kwa mambo fulani ambayo yanadhihirisha wewe ni Mkristo, kama kubatizwa ama kula mkate wa Bwana, inamaanisha automatically wewe uko ndani. It is a call to self-examination. Ni mwito wa kujichunguza. Tunakumbushwa kujichunguza. Paulo anaandikia Wakorintho 13:15, 2 Corinthians, kwamba mjichunguze kama muko kwa imani. Examine yourselves whether you are in the faith. Jifanyie mtihani. Do you not realize that Jesus is in you? Unless of course you fail the test. So the call is, mwito ni kwamba kuweni tayari. Kaeni macho. Kwa maana haujui wakati, haujui siku wala saa ambayo Yesu atakuja, ama siku wala saa ambayo wewe ama mimi nitaondoka hapa ulimwenguni. To be ready on the unexpected day, Is to be ready every day. To be ready on the unexpected day is to be ready every day. So the Bible calls believers, Biblia inatuita sisi wote wa Kristo kuwa tayari kwa kurudi kwa Yesu. Is this a call for believers to wait? Yes. Kwa maana mimi kama Mkristo ambaye mimi ninayejiita Mkristo, kuonyesha kwamba ninamngojea Yesu kurudi ni kuendelea katika ile neema, ile imani ambayo nilikiri kuanzia mwanzo. It is continuing in the faith that I claim to possess. Kungojea kama Mkristo inamaanisha ninaendelea kubadilika na kufanana na Yesu kila siku. Hawezi kuwa tayari kama haukuokolewa mwanzo. So even if we say those who are waiting are those who are being transformed, how can you be transformed if you have never come to faith? If kama kukuwa tayari inamaanisha kupatikana niko mtakatifu siku ya Yesu kurudi. Tunajua kwamba yule ambaye ni mtakatifu ni yule ambaye aliweka imani kwa Yesu kuanzia mwanzo. Yule ambaye aliweka imani kwa Yesu kwamba huyu ndiyo mwokozi wangu, sina njia yoyote. Jana nilikuwa naulizwa na mtu, wewe uko na hakika Yesu akikuja atakuchukua? Ni nini nakufanya uwe na hakika hivyo? Nikamwambia yeye mwenyewe alimesema, yeyote atakayeweka imani kwangu kwamba njia ya kuokolewa na kusamehewa mimi nimelipia dhambi zake, nitamuokoa. Na mimi nimeamini vile amesema. Sasa mbona niache na amesema hivyo na anasema kwamba neno lenye nimeahidi siwezi kukuruka. He has promised. Yeye Mungu hadanganyi. Anasema ukiweka imani yako kwangu siwezi nikakuruka. Sasa nimeamini hivyo. Those who wait are those who are being transformed. And they are those who initially put their faith in Christ. Wale ambao wanangoja Yesu kurudi, wale ambao wanangoja wanaendelea kufanyika kama Yesu practically. In fact, Petero anasema, if you look at 1 Peter 13 to 16, 1 Peter chapter 1, barua ya Petero ya kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 13 hadi 16, inasema, kwa hiyo basi muwe tayari kabisa kwa nia na kukesha. Kuweni tayari, msilale, kuwa tayari. Wekeni tumaini lenu lote katika baraka ile mtakayopewa wakati Yesu Kristo atakapoonekana. Wakristo wanaweka matumaini yao wapi? Matumaini yetu tunaweka wapi? Kwa kuja kwa Yesu. Tumaini letu lote, lote, put all your trust on the grace to be given at the revelation of Jesus Christ. Aya 14. Kama watoto wa Mungu wenye utii, msikubali kamwe kufuata tena tamaa mbaya mlizokuwa nazo wakati mlipokuwa wajinga. Yaani msitembee kama mlikuwa mnatembea kitambo wakati mlikuwa katika giza. Msiishi vile mlikuwa mnaishi, vile mlikuwa watu wa dunia. Bali mnapaswa kuwa watakatifu katika mienendo yenu yote, kama vile aliyewaita ni mtakatifu. Maana amesema, muwe watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wale ambao wanangoja Yesu kurudi ni wale ambao waliweka imani yao kwa Yesu. Na wakati huu, kwa sababu ya kile ambacho wanangoja kuja, wanaendelea kubadilishwa kufanana na Yesu katika mienendo yao na katika utakatifu. So I can't say I'm waiting for Christ wait if I have never put my faith in him and claim that ile siku yenye atakuja ndio ile siku yenye nitakuwa mtakatifu sasa ile siku, lakini hapa kwingine hapana. Peter again says in chapter 3 verse 11, Second Peter now, this time Second Peter, Petero wa pili 3:11. Therefore, since all these things will be solved, kwa kuona kwamba hivi vitu vyote vitaharibiwa, vitu vyote vya dunia vitaharibiwa, tunafaa kuwa watu wa aina gani katika mienendo na utakatifu? Hivi vitu vyote vitaharibiwa. All these things will be destroyed. What manner of men should we be in all holiness and conduct? So the call to be waiting is for me to be obeying Christ daily, because he saved me and now I'm waiting for his return. And because I continue to wait for him and look to his coming, I desire to be transformed to be like him every day. Tusome tena hapo first Second Peter 2 hapo, usitoke hapo. Chapter 1 verse 10. Biblia inatuambia tuwe na bidii katika mwito wetu, tuwe na bidii katika kujua, growing in knowledge. Tunaongeza kitu kimoja kwa kingine. Ongeza bidii katika kuwa mcha Mungu, kuwa na bidii katika kujua, no, growing in knowledge. Vile mnaendelea kufanya hivyo, mwisho verse 11, mtafaulu kupewa haki kamili ya kuingia katika utawala. So si ati naingia kwa sababu ya bidii ambayo nimeweka, lakini ile bidii ambayo ninaweka inadhihirisha kwamba nilifanyika mmoja wake kuanzia mwanzo, kuanzia wakati ambao niliweka imani yangu. Wale ambao wataingia ni wale ambao wanatia bidii na ni kwa sababu waliweka imani kuanzia mwanzo. So kubadilika, kitu ambacho hubadilisha mtazamo wangu katika maisha, kuwa na tumaini la milele changes perspective ya mtu kabisa. If my hope in this world, there is a way in which it affects how I perceive things. Kama matumaini yangu ni hapa duniani tu, this is where everything is. Kitu mzuri, kila kitu ni hapa tu. Ni tofauti na mtu ambaye anaamini kwamba anaenda mahali. Mtu ambaye anaamini kwamba Mkristo ambaye ameshikilia kwamba mimi si wa hapa, mimi ni mpita njia. And the reason I've used Peter so much is because one of the themes that is so common in Peter is the hope of heaven. He talks a lot about the hope of heaven. And because of the hope of heaven, how that transforms our current living. Kwa sababu ya mtazamo wangu wa mbinguni kwamba mimi si wa hapa. Petro anatuita sisi ni wapita njia. Yaani hapa tunapita tu. That constant expectation of the coming of Christ changes my world view. Inabadilisha mtazamo wangu wa mambo. Inabadilisha mtazamo wangu wakati mgumu, when I lose a loved one. Katika kuteseka, mateso, kukosa. Inabadilisha mtazamo wangu kuhusu vile ninalea watoto wangu, vile ninaishi na mke wangu, vile unaishi na bwana wako. Inabadilisha mtazamo wako kwa kazi, hata ambitions and the choices we make. Uamuzi wetu wa kila siku unabadilishwa sana kama mtazamo wetu ni wa milele. Lakini kama mtazamo wako ni hapa tu, I can make major decisions that are life changing without thinking much about it. Lakini kama mtazamo wako ni wa hapa tu, the most important thing that the world teaches us is we are money making machines. Making money, by 30 you should have this. Ukifika 30 unafaa kuwa hivi. Ukifika 40 unafaa kuwa hivi. Ukifika 50, ukifika 50 hakuna kitu. Ai. Namna gani? Because this is where it is. We think this is where it is. Eh? This is not where it is. Kuna ndoto nyingi sana zako ambazo hazitatimika hapa duniani. Sasa, what are you saying, bwana? We expect you to say all your dreams, oh, you will fulfill. Hapana. Kuna ndoto nyingi ambazo tuko nazo ambazo hatutapata hapa ulimwenguni. Kuna mambo mengi mazuri huenda wengi wetu ama wengine wetu wasifurahie hapa ulimwenguni. Ndio maana mtazamo wetu na tamaa yetu inafaa kuwa kwa kurudi kwa Yesu Kristo. Do not settle for this world, thinking that this is where it is. You want to change everything, achieve everything, Have everything that the world must have. All aspirations. While waiting, the Lord calls us to continue obeying him. And one thing that shows I am waiting, kitu ambacho kinaonyesha ninamngojea Mungu ni kuendelea katika shughuli yake, being about his business. And one of them is fulfilling the Great Commission, kuendelea kutangaza injili yake na kuita wengi waje kwake. Na tena katika huu mfano ukiisha, kuna mfano mwingine wa kuonyesha vile Mungu tajiri aliwaachia watu talanta tofauti. Tena inaongea kuhusu mwisho. Kwa hivyo tukiwa hapa tunafaa kuwa katika kazi yake ama biashara zake, being around about his business. There is no room for lazy Christianity. Hakuna nafasi ya Wakristo wavivu. Sisi sote tunafaa kuwa kwa biashara ya Mungu. We should be about the Father's business. If our perspective is not eternal, getting a missionary inaweza kuwa ngumu sana. Kama tunajua hapa maishani kila kitu ni hapa. Ukisikia unaitwa kuwa missionary, hiyo ni maisha ya mateso. Mimi sitaki. I want to go into the corporate world and make money. And there is nothing wrong with that. But I'm saying that if our perspective is just for this life, we will resist even God's call for many things. Tutakataa. Do not take this world as your home. Do not settle for here. Those who wait are those who do not settle for this life. They are looking for a city whose builder and maker is God. Luke 21:34 is my last verse. Watch yourselves, lest your hearts be weighed down with dissipation and drunkenness and the cares of this life, that that day come upon you suddenly like a trap. Kuwa macho ili usipotee katika raha za dunia na kufungwa kwa mtego. Tuombe. Mungu wetu, tunakuomba utusaidie kujichunguza, tujue kama imani yetu kweli ni ya ukweli. Ninaomba ukaweze kuwavuta wale ambao wanaenda tu makanisani lakini bado hawajaweka imani yao kwako, ambao hawana imani ya ukweli, ambao wameweka uhakika wa imani yao kwa maombi waliofanya, lakini kwa sasa hakuna tunda linaloonyesha ni wale wanaokungojea. Tunaomba wasaidie waingie kwa imani ya ukweli. Tunaomba Bwana wale ambao hawajaona ukweli kwamba wao ni wenye dhambi na wanahitaji Mwokozi, uwasaidie waone dhambi yao na waone hukumu ya Mungu na wakimbilie wokovu wako ambao ni wa bure. Waonyeshe kwamba maisha haya ni mafupi na hayajulikani, na wakimbie kwa haraka na kwa upesi waje kwako. Tusaidie Bwana, tusitosheke na hapa na hii dunia, bali tutazamie siku zote kurudi kwako. Badilisha mtazamo wetu katika hali ngumu. Tusaidie Bwana, tuishi kama wale ambao wanatazamia kurudi kwako siku zote. Tuwe katika kazi yako ya kueneza neno lako na kuwaita wengi kuja kwako. Tusifanye hii dunia iwe nyumbani, bali tujue hapa sisi ni wapita njia, vile unavyotufundisha kwa neno lako. Tubadilishe Bwana kufanana na Yesu, kwa maana siku ambayo atakuja tutakuwa kama yeye. Tunaomba haya yote kwa jina lake. Amen. Asante kwa kunisikiliza.
Praise the Lord. Yeah, I trust that The word has landed on fertile ground, and that we will be reminded of God's word and of these warnings so that we do not remain slack ama lazy in our pursuit of godliness. Mungu atusaidie tukue watu wa kuchapa kazi katika shamba lake. Lakini kwa wale ambao hawajaweka matumaini yao bado kwa Yesu, kwamba hawavute kwanza, wawe na imani ambayo ni ya kweli. So thank you, Brother Mark, for that. And I request that we respond to the word as we sing together song number 153. Song number 153.
Let us sing of his love once again. The love never decay. Let us sing of his love once again. Of the love that shall never decay. Of the blood of the Lamb who was slain. Till we praise him again in the day, in the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. There is blessing and healing for all who will wash in the life-giving flood. There is life everlasting and joy at the right hand of God through the blood. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. Even now, while we taste of His love, we are filled with delight at His name. But what will we be when above? We shall join in the song of the Lamb. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on the beautiful shore.
Amen. We can sit and then can take about 2 minutes to meditate on the sermon of today.
Will read to us a final verse from 2 Peter 17 to 18. And it says, "You therefore, beloved, knowing this," that is the sermon, "you therefore, knowing this beforehand, take care that you are not carried away with the error of lawless people and lose your own stability. But grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To him be the glory both now and to the day of eternity. Amen." Thank you, dear brethren, for coming today. Let me just end.